Kuhusu faida za kadi ya NBC. President amegusia kwamba sasa hivi ukijiunga kuwa mwanachama wa Yanga ukawa na kadi ya NBC, maana yake NBC imekupunguzia mzigo kubeba kadi nyingi kutembea nazo. Ukitaka kwenda uwanjani sasa hivi, na hii tutaitesti Jumamosi inshallah. Ukitaka kwenda uwanjani unajiunga wanachama, unapata kadi yako NBC, humo humo unapata na huduma ya N-Card. Kwa tuambie NBC, tutakwenda kuzindua hizi kadi, tutakata nazo tiketi kuingia nazo uwanjani, na tukishafanya jambo letu mfanye makofi kwa NBC. Tukishafanya jambo letu pale kwa Mkapa, tutainua kadi juu za NBC kuwaambia kwamba tumejisajili, tunatumia kadi zenu, na leo tumeonyesha mfano namna ambavyo huduma hii imetunufaisha wanayanga kuingia uwanjani. Makofi mengine kwa NBC. Lakini kama haitoshi, rais amegusia hapa fursa ambazo pia ziko ndani ya Yanga ambazo NBC wanaweza kuja kunufaika nazo. Ni nyingi, hata mwenyewe ni fursa ujue hapa Yanga. Mnaweza kuja kunufaika pia kupitia mimi. Sijui bwana Simon eh? Opportunities. Tunashukuru sana bwana Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Said, na kwa wakati huu sasa tumkaribishe Acting Managing Director wa NBC kaka yangu Elvis Nuguru kwa ajili ya kuja kutueleza sasa mengi mazuri ambayo yako NBC na sisi wanachama wa Yanga tukapata kuyasikia kwa umakini wake. Karibu sana mheshimiwa. Mheshimiwa, umependeza.
Asante sana Ali. Naambiwa kasoro tai, kwa hiyo nitajipanga vizuri next time. Habari za mchana. Nipende tena kutambua uwepo wa mwenyekiti wa bodi ya ligi mzee wangu Stephen Mguto, lakini pia nitambue uongozi wa Yanga ukiongozwa na Engineer Hersi Said. Nitambue pia wafanyakazi wenzangu wa NBC wakiwemo Executive Committee ambao wapo hapa. Nitambue pia uwepo wa wanachama wa Yanga. Nitambue uwepo wa wafanyakazi wote wa NBC. Nitambue pia uwepo wa waandishi wa habari mliopo hapa. Tumesikia kwa kifupi, leo tuko hapa kwa ajili ya kuzindua kadi maalum NBC Yanga Membership kama ilivyoelezwa, na tunajua NBC ndio mdhamini mkuu wa ligi kuu ya Tanzania, NBC Premier League, lakini vile vile NBC ni mdhamini wa ligi daraja la kwanza, NBC Championship, na pia NBC ndio mdhamini mkuu wa ligi ya vijana, yani NBC Youth League. Kwa hiyo mtaona uwekezaji wetu kwenye mpira na tunaendelea kuonesha commitment yetu kuendelea kuimprove sekta hii ya mpira katika upande mzima wa miundombinu na maeneo mbalimbali, na tutaendelea kufanya hivyo kadiri siku zinavyozidi kwenda. Tumeona uwekezaji wetu mkubwa wa maeneo kama ya bima kwa upande wa wachezaji, jambo ambalo lilikuwa jipya na limeendelea kuboresha sekta ya mpira. Tumeanza kutoa vifaa mbalimbali vya kusaidia timu, mfano mabasi. Utaona kuna timu ambazo zimekwisha pata mabasi na zingine zitaendelea kupata, lakini vivyo tunaendelea kupanua wigo huu katika kuboresha soko la Tanzania. Sasa cha pili, ningependa pia kutoa shukrani za dhati kwa pande zote mbili, upande wa Yanga pamoja na NBC kuweza kufikia siku ya leo ambayo ni siku ya kihistoria kabisa katika soka letu la Tanzania. Na ningependa pia bila kupoteza muda nichukue nafasi kuwapitisha kwenye wasilisho fupi tu linaloelezea kwa kirefu zaidi kadi hii ambayo tunazindua leo kama itakavyokuwa inaonekana hapo mbele. Lakini kabla haya yote nielezee kwa kifupi kuhusu benki ya NBC. Hii ni benki kongwe kabisa Tanzania, ilianza mwaka 1967, miaka michache tu baada ya uhuru, na ndio benki ya kwanza kabisa ilipatikana baada ya utaifishaji wa benki 9 za kikoloni, ikatengenezwa Benki ya Taifa ya Biashara. Hii ni benki ya Taifa, na leo ina jambo na wananchi. So mnaona uhusiano uliopo kati ya taasisi hizi mbili. Baadaye benki ikagawanywa, ikatoka benki ya NMB, ikatoka NBC mwaka 1997 Limited pamoja na Consolidated Holding. Hii ilikuwa ni mwaka 1997, lakini baadaye mwaka 2000 benki ikauzwa, sehemu ya benki ikauzwa kwa Absa Group of South Africa, baadaye ikaingia Barclays kwa mnaokumbuka, lakini Absa ikarudi tena mwishoni. Kwa wamiliki wakubwa wa benki ni watatu: serikali ya Tanzania asilimia 30, Absa Group ya South Africa asilimia 55, pamoja na asilimia 15 inamilikiwa na International Finance Corporation. Hii ni investment wing ya Benki ya Dunia. Kwa hiyo hawa ndio wamiliki wakubwa watatu wa benki ya NBC. Tukienda mbele kwa kifupi tu, benki ya NBC ina mtandao wa matawi 59 kama unavyoona pale nchi nzima, lakini tuna mawakala 16,000 wanapatikana nchi nzima. Hivi karibuni tumezindua huduma mpya ya kidigitali NBC Kiganjani. Kwa kama hauna hiyo application, hapo hapo ulipo ukiingia kwenye Apple Store au kuna Apple Store na Play Store, utaweza kuona NBC Kiganjani, unaweza ukadownload, na kama una account number unaweza ukafungua hapo hapo ulipo. Kwa tukiwa tumekaa hapa, unaweza ukawa unaendelea kufungua account yako NBC kupitia NBC Kiganjani. Kwa huduma hizi zimerahisishwa sana. Tuna ATM zaidi ya 203, lakini vile vile tuna point of sales machine zaidi ya 600 ambazo ziko zimetapakaa nchi nzima. Tukienda mbele kidogo, ujue zaidi kuhusu kadi tunayo izindua leo. Kwanza imeunganishwa na mtandao wa Visa. Kwa hiyo unaweza ukafanya miamala kwenye ATM yoyote duniani, popote ulipo utaweza kutumia kadi ambayo tunazindua leo. Utaweza kufanya miamala kwenye point of sales yoyote duniani. Hii ndio nguvu ya kadi tunayozindua leo. Hii imeunganishwa na NBC Kiganjani ambayo tumeiona katika slide iliyopita. Imeunganishwa na mtandao wa kiinternet wa benki, lakini unaweza ukafanya malipo kwa sababu imeunganishwa na Ncard kama ilivyoelezwa hapo awali. Unaweza ukafanya malipo ya mechi za NBC Premier League, Championship pamoja na CAF. Mechi zote ambazo ziko katika hiyo kadi unaweza ukafanya malipo kupitia hiyo kadi. Pia imeunganishwa na vituo vya TAMESA. Tumezungumzia kuhusu kuweza kulipa feri, kulipa mwendokasi, ni moja ya huduma. Na hii ndio kadi ya kwanza kabisa kuunganishwa na Ncard. Kwa kama umewahi kusikia kadi nyingine, hakuna hiyo huduma, na hiyo ndio utofauti ambao tunauleta leo, ambapo hizi taasisi mbili kubwa zimekutana. Lakini kuna huduma za kidijitali, unaweza kufanya malipo kwa njia ya mtandao kama unalipa Netflix, Azam, DStv na nyinginezo nyingi. Unanunua bidhaa online utapata zote hapo. Lakini vile vile malipo ya tap and pay, kadi sio lazima uingize kwenye mashine ya POS, unagusisha tu na muamala wako unakuwa umekamilika. Hizi ni moja ya huduma ambazo ni za kisasa zaidi katika kadi hii. Tukienda mbele zaidi, faida kwa wanachama wa Yanga kwa haraka haraka, tunaona urahisi wa kutoa fedha kwenye mashine za ATM, kwenye POS machines, mitandao ya online kama tulivyoongea, imeunganishwa na NBC Kiganjani, imeunganishwa na mfumo wa Ncard, na utaweza kufanya malipo ya mechi na maeneo kama TAMESA, lakini vile vile urahisi wa kuchangia klabu yako pendwa ya Yanga.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.